Kama sio kamanda, mmoja kati ya watu ambao wao sini yao ni uaskari tu. Mzee, hakuna nyingine?
Zingine zipo, lakini mimi napenda sana hiyo kwa sababu kwa namna moja au nyingine naelimisha jamii. Kwa hiyo naweza nikafanya mambo yote, lakini naamini katika kuelimisha jamii kuna mambo mengi kujenga taifa, lakini kufanya vijana waelewe maana ya sheria ni nini, kujua haki zao za msingi, lakini na mambo mengi sana ambayo watu wengine huenda jamii haijui, basi huenda kwa kupitia mimi, kwa kuongea neno moja au kwa namna moja au nyingine, kwa kupitia tu hizi tamthilia, basi watu wataelewa na wataelewa kwa nini hiki kitu kiko hivi, kumbe sheria iko hivi. Na ndio maana unaweza ukazingatia kwenye Mission Impossible kuna vifungu vya sheria vingine tunavitamka, sio kwamba vinakuwa ni vya uongo, yani ni vifungu vya sheria vya ukweli na ndivyo ilivyo na taratibu ndivyo ambavyo inatakiwa hivyo. Yeah.
Kuna aina yote ya mafunzo ambayo umeipata before hujaingia kwenye sanaa yako ya uigizaji, ama kuna namna yote ambayo unaigiza lakini pia unapata mafunzo fulani vya kiuaskari?
Nachoweza kusema ni kwamba msanii manake wewe unapokuwa unaambiwa bana, inatakiwa wewe sasa uende ukaigize kama daktari, lazima ukasome principles za udaktari. Daktari anafanya kwa sababu kumbuka ile professional ya watu, daktari kaenda darasani kasoma. Sasa wewe ukivamia tu kitu cha watu bila kujifunza taratibu, bila kujua, basi unakuwa unakosea sana kwenye professional yao. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa napita humo kwenye hizo taratibu, manake mimi kila siku na nusu saa ya kujifunza mambo yanahusiana na hii kata naicheza. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye hujaanza mwanzoni kwenye Mission Impossible wala hujaanza mwishoni wala katikati pale.
Yeah.
Naweza kusema ni mkongwe kwenye tamthilia Mission Impossible.
Yeah.
Walau watu wanaweza kutamani wafahamu Kamanda Masalia kupitia Mission Impossible amechuma nini? Kipi ambacho amekipata anajivunia kupitia tamthilia Mission Impossible? Tuna nyumba, tuna gari, tuna mali fulani hivi na hivi yani.
Kitu cha kwanza kama nilivyoongea mwanzoni, mimi napenda tu jamii elewe kwamba tulichokivuna kwenye Mission Impossible ni heshima, lakini na jamii kupata elimu. Kwa sababu hata mimi ningesema leo nimejenga nyumba, nimenunua gari, inaenda kusaidia nini jamii na mtoto wa kimaskini ambaye anaangalia Mission Impossible? Zaidi tu mimi sitaki kuaminisha watu kwamba nimepata gari, nimepata nyumba. Zaidi mimi mwenyewe tu hiyo Mission Impossible imenifundisha vitu vingi. Kwa sababu ukiachana na mimi nimefundisha, lakini na mimi nimejifunza. Kwa hiyo nachoweza tu kuiambia jamii na Watanzania kwa ujumla, huenda na duniani kote, ni kwamba Mission Impossible imetufundisha vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera pia, ukiachana na YouTube, tunakuona kwenye baadhi ya tamthilia ambazo zinaonekana kwenye vingamuzi na kituo cha polisi chako ndo kile kile cha kati mitaa Tabata ndani ndani hapa.
Yeah.
Kwanza nataka kujua utofauti wa malipo au mapato ya kushiriki kazi za YouTube na kushiriki kazi za tamthilia ambazo zinaruka katika TV tofauti tofauti.
Asante. Ukiangalia kwamba mapato huku YouTube na kwenye hizo tamthilia, brother, nikwambie tu mimi hata mtu angenilipa pesa kubwa kiasi gani, lakini aweze akalipiza ule muda na upoteza. Kwa mimi nachoweza tu kukwambia kwamba huku YouTube tunachoenda ni kuheshimiana, lakini na kumtia moyo huyu kijana ambaye ameamua kupambana. Lakini hata kwenye hizi tamthilia naweza nikakwambia kwamba tunaenda kufanya kule, sio kwamba kwa sababu analipa pesa kubwa, lakini ni namna tu ya kuappreciate hicho kitu alicho kianzisha mwenzio. Leo mtu amepata kazi DSTV, ni heshima kubwa. Mtu amepata kazi Azam, anakuomba bana afande, naomba uje upite hapa. Mimi leo ni nani nianze kumlingia nataka hela kubwa? Hapana. Tunachoangalia ni discipline, lakini na utu na namna ambavyo tunaweza kushikana mkono na kuungana mkono na kutiana nguvu. Kwa mimi ninachoweza kuongea ni hicho, lakini habari ya malipo mimi sitaki kuongelea kwamba nani analipa hela kubwa, nani analipa hela ndogo. Yeah.
Sawa sawa.
Ya, Afande Masalia, moja ya karakta ambayo umecheza vizuri ya uafande.
Yeah.
Sasa najua katika content ambazo zinafuata, je, uta play part hiyo hiyo ya uafande kwa sababu ni moja ya kazi umefanya vizuri katika Mission Impossible katika karata ya uaskari?
Nachoweza kukwambia kwamba mimi nadhani ukiangalia hata hizi tamthilia za YouTube ambazo mimi sijashuti kama Afande Masalia, naweza nikakwambia ni chache sana. Lakini karibuni tamthilia zote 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 mimi nimeshuti. Na mimi nachoweza tu kukwambia ni kwamba najaribu kuona kwamba sisi kama wasanii hatutaki kuwekeana kwamba yule akifanya kazi kwa fulani aweza kaenda kwa fulani. Yaani sisi wote tunatakiwa tuungane tuwe kitu kimoja. Yaani msanii leo yuko kwa fulani, leo aonekane kwa Fulani. Kwa hiyo mimi ninachokifanya najaribu tu kuonyesha kwamba mimi leo usiponiona kwa Chado, basi jua hakuna kingine zaidi ya kwamba kuna sehemu nipo nafanya kazi, au labda Chado kulingana na story yake ameona bado mimi pale siwezi kufanyaje, siwezi kupita. Lakini nikwambie zaidi, sisi hatuombei tuandikwe. Mimi kijana mwenzangu anaponipigia simu, bwana nina kazi, nachoangalia ni kwamba huyu kijana kwa nini ameamua kufanya kazi? Ni kwa sababu anataka kujikomboa na hali ya kimaisha. Lazima nimtie moyo.
Sasa niko hapa, naomba tumalize na hii.
Yeah.
Nishapataga story yako. Kuna baadhi ya wasanii walihitaji huduma yako kama bodyguard, kama atakuwa sikosei, na watu walifikisha hizi taarifa. Sikuwahi kuona pia kwa bodyguard katikati ya msanii yote superstar. Sijui ulikataa huo mchongo au mimi ndo nilidanganywa kupewa hizi taarifa.
Kwamba niliambiwa
Kuna wastaa walitaka wawe bodyguard wao, na leo kusikiaga hizo story.
mimi kama nilivyokuambia, bodyguard ni professional. Yaani bodyguard kasoma. Yaani bodyguard sio kwamba tu mtu kasimama nyuma ya mtu, mtu anamlinda mtu. Kwa hiyo kama niliwakatalia, mimi huwezi ukanishtukiza leo ukaniambia bana twende pale kavae koti uwe daktari, lazima nisome. Kwa hiyo mimi niliwaambia, mimi ili niwe bodyguard lazima nisome professional na mipaka ya bodyguard. Bodyguard anatakiwa aweje anapokuwa yupo kazini. Kwa hiyo na ni kweli hicho kitu, lakini nilikataa kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho bado sijajifunza, sijajua mikoa yake, nitakuwa nakosea professional za watu. Bodyguard, unavyosikia bodyguard sio tu mtu umenyanyua vyuma, wewe ni bodyguard. Wanakosea sana. Bodyguard anaingia darasani, anasoma. Bodyguard inatakiwa aweje, inatakiwa asimame katika misingi gani, huyo ni bodyguard. Kwa hiyo ni namna tu ya kuappreciate professional za watu na kazi za watu. Yeah.
Akumalizia kwa mashabiki wa Mission Impossible.
Mimi niseme mashabiki wa Mission Impossible wamejitoa sana katika kusapoti. Yote hiyo ni namna gani tu ya kuonyesha kwamba wanaona hawa vijana wameamua kujitoa, wanapambana, ni kwa sababu kuna kitu wanakitafuta. Mashabiki wa Mission Impossible kama ambavyo wamemshika Chado mpaka hapa alipofikia, basi waweze kuwashika hata vijana wengine ambao wanaona wanapambana, wanataka wafike kama Chado. Hiyo itakuwa ni namna nzuri ya kuwapa watu motisha ya kuendelea kupambana katika hizi tasnia. Leo ukiangalia YouTube ni ajira nzuri sana. Kila mtu ambaye anakuja, hakuna atakaye kuzuia, ni wewe fanya kazi nzuri, kuwa na discipline, kuwa na heshima, jitume, fanya kazi, kazi inaenda. Yeah.
Shukrani sana mkuu.
Asante.
Maana mimi sina akili hata kidogo. Inayokuja nipo Manifongo.
Sema nikwambie kitu Manifongo. Wewe familia kwa heshima.
Utaweza kunivumilia?
Nisikize kwanza.
Maana nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Nisikilize kwanza bro. Wewe nini usiniletee kodi?
Sikiliza kodi sasa. Hebu sikiliza kwanza.
Wewe nisikize, kuna wenzako wameenda South Africa. Alafu amerudi bado washa.
Yaani mimi nakupa kodi, yani masela wote wanaishi South Africa wanaishi kodi zenyewe. Hawataka nikupukutisha afu masela waone hao.
Tumwachie director.
Usining'ong'oneze, unanong'oneza vipi?
Wewe nini tumwachie director ni kunongoneza nini? Mimi nakunongeza wewe mshamba nini?
Unapotaka mimi napokea.
Baridi, poa, safi.
Nakupokea unapotaka wewe.
Oa baridi, unasemaje?
Oa wanangu. Oa wewe unataka nini huo?
Coming soon jamani, tunawapenda. One love kwa heshima. Salute.
Kazi inakuja.
Nitamani hata turudie laza kazi ambayo inafuata mara baada ya Mission Impossible.
Yaani ukijua utamu ushaharibu.
Kabla ya kupewa utamu, unajua story anaandika director. Movie anaicontrol mpaka kufika kama Mission Impossible. Mimi naambia ni ukweli wasiojua. Live jamani, mimi naambia ni ukweli wasiojua. Mission Impossible ni Chado na hapa ipo ni Chado, problem ni Chado. Yaani kila kitu ni Chado. Chado huyo huyo ndo mwenye kila kitu, si ndio? Lakini sisi tutabaki katika stiki zetu kwa sababu mimi ni msanii, nitafanya kitu ambacho natakiwa nifanye. Ila story sielewi. Kingine muulize Chado.
Oa kinachotokea chochote mimi napokea hapo wanapotaka wao, mimi naenda nao wanapotaka wao.
Sema usiimbe, ukiimba na kukanda kwa heshima.
Simbi.
Kwa hiyo kwenye kazi mpya Manifongo umeimba maana yake nini?
Asijaimba, si unajua mwanangu, sikiliza. Siku zote huwezi kusukuma gari wakati wewe umepanda.
Mimi naomba kwa heshima.
Si unanielewa? Na usiseme eti oh, sitaki nimeacha pombe wakati hujampata mtu anakupa ofa. Kwa haya mambo yanaenda hivyo hivyo yanavyohitajika. Mimi naishi nao wanangu afu machiziboti wangu afu tunaenda vile vile.